Kuna wakati mapenzi waga yanafanya mtu unakuwa kama chizi, mtu unakuwa kama hauelewi kitu gani ambacho kinafanyika. Nandy ameweza kuonyesha namna gani mapenzi yanaweza yakamfanya mtu awe kama chizi fulani hivi ambaye haeleweki, lakini sio kwamba anapenda kufanya vitu kama hivyo. Nataka leo tuuzungumzie ama tuchambue kwa namna ambavyo Nandy ameweza kuportray ama kufikisha ujumbe kupitia video ama habari picha ambayo ameifanya kwenye wimbo wake ama wimbo wake mpya kabisa wa Falling. Mimi ninapenda sana kuona video ambazo zina story, zina simulizi fulani kali. Kwa hiyo mimi huwa nafurahia sana kuona kwenye nyimbo kuna story, director akafanya kazi kubwa, msanii akafanya kazi kubwa. Wimbo wa Nandy wa Falling ni moja ya nyimbo ambazo zimenivutia sana na nikasema sio vibaya kama kwa wadau ambao wamevutiwa pia na wimbo huu wa Nandy wa Falling, ambao mpaka sasa ninazungumza na kuuchambua wimbo huu ni masaa 7 yaliyopita. Wimbo huu tayari ulikuwa umeweza kutoka na mpaka sasa hivi una views 72,000. Hawa views naweza nikasema ni watu ambao wamebahatika ama ni watu wenye bahati sana, kwa sababu kama umesikiliza wimbo huu wa Falling hauna tofauti sana na wimbo wa Zanzibar. Unaweza ukaniuliza kwa nini nimefananisha na wimbo wa Harmonize wa Zanzibar. Hizi ni moja ya nyimbo chache sana ambazo sisi kama Watanzania tunatakiwa tujivunie, kwa sababu ni nyimbo ambazo ni tunasema zina muziki ambao ni wa kuishi, yani it's just a living music ambao ukiusikiliza wakati wowote unaweza ukaucheza. Wimbo wa Falling wa Nandy ni moja ya nyimbo za namna hiyo, ni moja ya nyimbo ambao ni nzuri sana, na nilikuwa ninatarajia kama wimbo huu nilivyousikia, sikutarajia kama nitakutana na story ya namna hii. Baada ya kuiona video hii ndipo akili yangu ikasema no, lazima nizungumze na watazamaji wa Machinga TV ili nao waweze kuniambia ni kitu gani ambacho wamejisikia kutokana na video hii. Mimi nitaitafsiri video hii kwa kile ambacho nimekielewa ama ni namna ambavyo Nandy ameweza kuportray video ama story kwenye wimbo huu, wimbo wa Falling. Wimbo ni mzuri sana, kama umebahatika kuona ukipita kwenye YouTube channel ya Nandy utakutana na wimbo huu. Mwanzo kabisa wa wimbo huu kwenye video, kama umebahatika kuiangalia, inaanza Nandy akiwa kwenye gari nzuri kabisa. Haijaonyeshwa gari nje kwamba ni aina gani ya gari, lakini kama ni gari yake ile ile Nandy, obviously tunafahamu Nandy anatumia Range Rover na kuna Discovery ambazo nimeshamuona nazo mara kadhaa akiwa anazitumia. So ni moja ya wasanii pia ambao Tanzania tunajivunia kwa kuwa wana mafanikio makubwa. Pia ni mama wa mtoto na ameshaolewa na Billnass. Ni msanii ambaye tunajivunia obviously. So kwenye video hii ambayo Nandy ameicheza, imeanza Nandy akiwa kwenye gari yake, lakini kuna kichaa ama kuna mtu ambaye ana tatizo naweza kusema la akili, anakuja anacheza cheza kwenye kioo chake, anakuwa kama anamuongelesha, anamfurahisha, lakini Nandy anaendelea na gari hivi, lakini video inamuonyesha kama nyuma hivi yule jamaa amesimama. Nandy akawa kama hajielewi ni kitu gani ambacho kimetokea hapa. Nandy anajaribu kuportray kwamba kuna wakati ambapo kuna mambo, yani unakutana na mtu ambaye anakufanya wewe mwenyewe haujielewi, how did this person amekuja kwenye maisha yangu. So ndicho ambacho kilitokea kwa Nandy. Mwanzo imeanza kama Nandy hajamuelewa brother na amemchukulia poa poa, lakini namna ambavyo amezidi kwenda mbele, hajampa nafasi ya kumsikiliza, lakini alivyozidi kwenda mbele akamuona kwenye site mila na kumwangalia vizuri, ndipo akagundua kwamba nimeiacha dhahabu nyuma na ninaenda kwenye vitu ambavyo havinipi furaha. Obviously Nandy ameweza kuangalia furaha yake hapa mwanzoni tu mwa hii video. Video inaitwa Falling, ni wimbo wa Nandy ambao tayari mpaka sasa hivi una views 72,000 kwenye YouTube channel yake. So ukienda mbele zaidi kwenye hii video, Nandy mwenyewe akajikuta amekuwa chizi na ameanza kwenda kushinda majalalani na huyu mwanaume wake ambaye yeye alikuwa ni chizi kabisa. So Nandy akawa amejikuta naye ameingia kwenye timu ya machizi, yani amechizika kabisa, hajielewi, yani naye amefall in love, anakula majalalani. Kile ambacho anakifanya ni kile ambacho ni cha ambacho watu ambao hawajielewi wanafanya. Sisi tunasema watu ambao wanakuwa ni unconscious mind, wao wanakuwa wameingia huko kwenye majalala, kwenye nini, anakuwa anafanya vitu ambavyo kwa kawaida sisi kama binadamu hatujazoea kukutana navyo vitu vya namna hiyo. So obviously kinakuwa ni kitu cha tofauti kidogo. So ukienda mbele zaidi kwenye hii video, Nandy amezidi kuportray story ambayo ameonyesha kwamba hata katika hali yangu hii mbaya nilionayo kwenye maisha, maybe watu wananitafsiri mimi ni chizi, mimi ni kichaa, lakini there is a point in life mimi nina enjoy zaidi kuliko nyinyi. Nyie mna pesa, mna magari, mna kila kitu, lakini mna akili timamu of course, lakini hamuenjoy maisha kama mimi ambavyo nina enjoy, nina familia. Kwenye hii video inamuonyesha Nandy kabisa na marafiki, familia ambao wanafurahia muziki mzuri ambao wanaocheza. Of course this is something very beautiful ambacho wewe mwenyewe ukikaa ukakiangalia, ukitafakari kwenye maisha yako binafsi, kama kwenye yani ukakihamishia, fanya kama huu wimbo wa Fall in Love, take it personal, ambapo utaweza kujikuta mwenyewe una fall in love in yourself and you become a stronger person, kwa sababu utagundua kwamba unajinyima vitu vingi, unakosa furaha ya maisha. Nandy ameweza kuportray story ya namna hiyo kwamba love who you are, love a person you have, enjoy with them. Ndicho ambacho Nandy ameweza kuportray hapa. Unaweza kuonyesha kuna sehemu ile scene ambayo mimi imenigusa sana ni pale ambapo brother alikuwa ameshika mti ambao ni kipande cha mti tu, na anafanya kama ni pikipiki ambayo yuko yeye na Nandy, na anajaribu kumweka Nandy katika ile pikipiki ili waweze kuendesha, lakini Nandy ikawa inaonyesha kabisa naye amefurahia na wanaiendesha pamoja ile pikipiki. Obviously kwenye picha ya kichwani kwao tayari wanaamini wana pikipiki. Mimi naweza nikasema hii ni message nzuri pia ambayo wameiportray. Wewe mwenyewe unaweza ukatuambia kwenye comment hapa ni kitu gani ambacho unaweza kuwa umeelewa. Lakini ile video imenifurahisha sana pia kwenye kipande hicho ambacho Nandy anafanya kama anaendesha pikipiki na bwana yake, yani she love wao wenyewe walivyo. So you can imagine namna ambavyo Nandy ameweza kuportray story hii kwa namna nzuri kabisa. Na ukienda mbele zaidi kwenye hii video ambayo Nandy ameweka kwenye YouTube channel yake na ina dakika actually ni dakika 3 na sekunde 22. Ndani ya dakika 3 na sekunde 22 hizi tumeweza kupata ujumbe ambao ni mzuri sana. Kama ukiangalia hii video vizuri kabisa, yani wao wana maisha yao kama vichaa, lakini wao hao wao pia wana enjoy maisha, wana jamii yao ambao we are happy. Yani kwenye hii Nandy ambacho anaweza nikasema ameweza kuportray zaidi tena hapa na kutuonyesha na kutufundisha ni kwamba you can be happy anywhere you are and keep fighting for what you know it's yours. So unataka kupambania na unaamini ndoto yako, lakini unaweza kuwa na furaha hapo hapo ulipo. Yani ndicho ambacho Nandy ameweza kutuonyesha hapo, kwa sababu watu wako majalalani lakini wanafurahia, wanacheza muziki mzuri, na of course wimbo wa Falling kama nilivyokuambia toka mwanzo ni moja ya nyimbo chache sana ambazo Tanzania tunazo zinazoweza kupick kimataifa. Huu ni moja ya wimbo ambao kama kungekuwa kuna suggestions za wasanii ambao wanatakiwa waende kuimba kwenye kombe la dunia, basi na huu wimbo mimi ningeweza kusuggest ili uweze ukaenda kupigwa hata kwenye kombe la dunia. Ni wimbo mzuri na una inspire na kujaribu kuwaonyesha watu maana halisi ya upendo. Mimi nimeweza kuweza kutoa uchambuzi wangu kwa upande wa message zaidi, kwa sababu napenda kuangalia message na kitu ambacho amekiimba, na nimeweza kutoa general message kutokana na kile ambacho nimeona amekiportray kwenye video na kwenye mashairi yaliyoimba kwenye wimbo huu. Of course nilitamani nikusikilizishe hata kipande kidogo, lakini kwa sababu ya copyright na vitu vingine sitaweza kuwekea kipande chochote cha wimbo akiwa anaimba na vitu vingine. Unaweza kupitia kwenye YouTube channel yake Nandy mwenyewe pia pale ukaweza kuutazama wimbo huo vizuri kabisa, na utakufikisha nadhani sehemu nzuri ya furaha kwenye maisha yako. Na nitaweka link yake hapa hiyo video uweze kwenda kuangalia vizuri kabisa na uweze kwenda kufurahia na uweze kuangalia story ambayo nimeweza kukusimulia kwa ufupi, lakini kuna story nzuri sana ambayo imezungumzwa ndani ya video hiyo. Mimi naitwa John Mwonga na hii ni Machinga TV. Asante sana kwa kunisikiliza na usahau kusubscribe, like pamoja na kucomment katika channel hii. Mshirikishe na mwenzio pia naye hawezi kutazama video nzuri kama hizi, na wewe usiache kuweka maoni yako hapa. Chao.